Asifiwe Yesu. Mwalimu Willian. Tutaongea habari ya madhehebu, vile wanaambia watu ati dunia hii inaisha bila kusoma Biblia kamili. Matendo ya Mitume 28:22, lakini tunataka kusikia kwako uonavyo wewe, kwa maana katika habari za madhehebu hiyo imejulikana kwetu kwamba inanenwa vibaya kila mahali. Mitume walitambua madhehebu inanena vibaya, hata mpaka leo hii madhehebu inanena vibaya. Kwa nini? Bwana asema hivi katika habari za manabii, Mika 3:5. Bwana asema hivi katika habari ya manabii wanaokosesha watu wangu na hao waumao watu wangu kwa meno yao, na mtu awai yote asiyetia kitu vinywani mwao humwandalia vita. Torati ilisema mtu akikuja kanisani akuje na kitu wapewe. Sasa walisoea mpaka saa hii usipoweka kitu kinywani mwao wanakuandalia vita. Kwa nini watu wanaandalia watu vita? Watu wamefungua makanisa kwa sababu ya matumbo. Sasa Yesu akasema nini katika Mathayo 7:22? Wengi wataniambia siku ile, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako na kwa jina lako kutoa pepo? Ndipo nitawaambia dhahiri, tokeni kwangu nyinyi mtendao maovu, siwatambui. Watu wanaandika vitabu, watu waliandika vitabu, wanaitwa waandishi. Wakachukua waandishi wakawaweka mbele, wanafunzi wa Yesu wakawaficha nyuma. Mtajuaje ukweli? Ndio unaona dunia saa hii inababaika, inahangaika kwa sababu ya wale waandishi walificha ukweli. Nenda kitabu cha Isaya 10:1-2. Ole wao wawekao amri zisizo za haki, waandishi waandikao maneno ya ushupavu, ili kumpoteza muhitaji asipate haki na kumnyang'anya maskini ya watu wangu haki yao, ili wachane wao mateka yao. Wameteka watu, wamekuwa wajane. Mjane ni mtu mwenye ajui neno. Wanawaambia Mungu amesema, kwa sababu hujui neno. Wanawaambia Yesu amesema, ni Musa alisema, si ya Yesu. Wanawateka nyara, wanawafanya kuwa watumwa kutumia neno la Yesu Kristo. Mathayo saba, Marko 7:7 inasema nini? Nao wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Wameenda Bible study, wameenda Bible school, wamesomea, wanawaambia enda funza na mengine msifunze, kwa sababu itawaharibia watu kanisani, na watu wakijaa kanisani ndio faida. Sasa wanaambia mafundisho mengine msifunze. Sisi wanafunzi wa Yesu tutafunza yale yenye hawafunzingi kanisani. Tutatambua yote Yesu alisema nini, yale yaliyofichwa yatajulikana. Sasa tunaendelea kutambua hii maneno, na kama wewe utaona vibaya, thibitisha katika maandiko, si mdomo, si thibitisha katika neno. Yesu alisema. Asante.